Na mtazamaji, naye aliyekuwa mdhibiti wa Ikulu na balozi wa Kenya nchini Uholanzi marehemu Lawrence Lenayapa amezikwa hii leo nyumbani kwake Muthaiga Nanyuki, kaunti ya Laikipia.
Naam, Lenayapa mwenye umri wa miaka 59 alifariki tarehe 29 mwezi jana jijini Nairobi.
Naam, ibada ya wafu ilifanyika katika kanisa Katoliki la Benedictine Monastery na kuhudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua miongoni mwa viongozi wengine wa ngazi za juu serikalini.
Was a soft-spoken man, but very firm. Although we were age mates, since I had retired and left government, I was a businessman and we were tight with him. He would call me and give me instructions.
Lawrence alikuwa ni mtu ya kusort out issues, conflicts. Akiwa Mogadishu, akiwa Taita. There was one time they posted two DCs to Baringo. Yule ambaye aliitwa to come and neutralize was this great man lying here.
We all fondly remember our brother for his selflessness, his exemplary leadership, very accommodating, very dependable, and we know that we are all going to miss him.